Karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Siku ya leo ningependa nikuelekeze mbinu ambazo zitakusaidia wewe kupunguza uzito, mbinu ambazo zitakufanya ujilazimishe wewe kupunguza uzito wako kuwa vizuri, yani obesity. Hizi mbinu zinaweza zikakusaidia sana. Najua kuna mbinu za aina nyingi, lakini hizi mbinu pia ni mbinu mojawapo ambazo zitakusaidia sana. Mbinu namba 1 ni kanuni inayoitwa mental preparation, yani maandalizi ya akili. Unapotaka kupunguza uzito au kufanya kitu, basi jilazimishe. Unaona, andaa akili yako kwamba kuna kitu nataka nifanye. Hapa tunasema kwamba akili inashawishika kwa kile ulichosoma, aidha kwa kusikia kutoka kwa mtu, labda umepata taarifa kutoka kwa mtu kwamba bwana, mimi napunguza uzito, najaribu kufanya hiki na hiki na hiki, na we unajaribu kupeleleza na kufuatilia. Kwa hivyo baadaye na wewe unasema kwamba pana, mimi nataka nifanye, unaona, nataka ni andae akili yangu ili kufanya hiki kitu, nijiandae kufanya hiki kitu. Mfano kama huyu mwenzako anakula saladi kila siku usiku, basi na wewe ujiandae, uandae akili yako kutengeneza hiyo saladi. Unasema kwamba sasa naanza kutumia mara moja bila kupoteza muda. Hii kanuni ni nzuri sana na itakusaidia. Kwanza pata muda wa kuandaa akili yako kwamba hiki kitu na mimi nataka nikifanye, uamue kutoka moyoni. Lakini mbinu namba 2 ni kuiga, tunaita imitation. Jaribu kuiga kutoka kwa mwenzako anayefanya hivyo. Kama unataka kupunguza uzito, jaribu kufuatilia yule anayefanya hivyo kwa sasa, alafu umuige. Jaribu kuwatafuta, umuige kwamba wewe unapunguza uzito na mimi nataka nikufate, nifanye jinsi unavyofanya. Mfano anakula matunda labda 5 kwa siku, na wewe iga anavyofanya ili uweze kufanikiwa. Hii ni kanuni ambayo imesaidia watu wengi sana kupunguza uzito. Unaiga kwa nia njema, unaiga mtu ambaye tayari ameshaanza kufanya hivyo. Hii itakusaidia wewe kwa sababu wewe bado ni mzito, hujaanza kufanya. Kwa hivyo muige yule ambaye ameshaanza na utapata matokeo makubwa, kwa sababu tayari utajikuta na wewe uko kwenye listi na kila kitu inajiendesha yenyewe. Lakini kanuni namba 3 ni kanuni ya kurudia mara kwa mara, tunaita constant repetition. Yaani unakuwa unafanya kile kitu mara kwa mara, tayari umeshaiga, unaona, na tayari umeshaweka akilini mwako. Basi sasa jaribu kukiendeleza, uwe na consistency, uwe na muendelezo bila kuchoka. Jaribu kufanya, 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 hata kama unahisi mwili hautaki, hata kama unahisi umechoka, lakini hebu jaribu kutengeneza saladi yako, hebu jaribu kuandaa kile kitu ambacho kitakusaidia kupunguza uzito. Usikate tamaa, jaribu mara 2, mara 3, mara 4 na zaidi. Fanya kadri uwezavyo, usichoke. Mwisho wa siku na wewe utakuwa katika mfumo mzuri na hautabaki nyuma na hatimaye utafanikiwa. Hata ikitokea umesafiri au uko mbali na nyumbani, basi hebu sikiliza sauti inayonena rohoni kwamba Bwana, hebu fanya hiki, usiache hiki, tafuta vyakula ambavyo ni sahihi, jaribu kadri uwezavyo, itakusaidia sana na mwisho wa siku utafanikiwa. Na kanuni namba 4 tunaita ni pendekezo, yani auto suggestion. Mfano unaweza ukachagua tunda moja ambalo unalitumia ukatokea kulipenda zaidi, mfano epo au chungwa, au ukatokea kupenda chochote ambacho kinakusaidia kupunguza uzito, basi kiweke karibu, unaona. Basi jaribu kukiongelea vizuri, jaribu kukisogeza karibu na wewe, jaribu kukitafuta mara kwa mara, hakikisha uko nayo, unaweka kwenye bakuli, unakitazama mara kwa mara. Kama uko ofisini, basi kama ni tunda fulani, basi hakikisha uko nayo karibu, unaweka karibu na ofisini, unaweka juu ya meza ili ukitazame, ukiangalie, ukione mara kwa mara hilo tunda. Yaani unachukua kile ambacho unakipenda kati ya vitu ambavyo vinakusaidia kupunguza uzito, basi jaribu kuwa nacho karibu, mfano tunda fulani. Hii itakusaidia na akili yako itakuwa pale siku zote. Hii kanuni imesaidia watu wengi sana. Ni vitu ambavyo ukivifuatilia utapata mafanikio. Na kanuni namba 5 na ya mwisho tunasema kwamba ulizia kuhusu marafiki. Hebu penda kuulizia wale watu ambao wanafanya kitu ambacho unakifanya wewe, wale ambao tayari wameshaingia kwenye programu ya kupunguza uzito, uwe nao karibu, wapigie simu mara kwa mara, waulize kama je, wanaweza wakakusaidia kuhusu hilo jambo. Na hapa ndipo unatakiwa ukae mbali na wale watu wanaokukatisha tamaa. Kuna mwingine atakwambia hutoweza, kuna mwingine atakwambia unahangaika, Kuna mwingine atakwambia unasumbuka zaidi, kuna mwingine atakwambia unateseka. Basi watu kama hao jaribu kukaa nao mbali, usiwasikilize mara kwa mara. Kila mmoja na mzigo wake, kila mmoja na nafasi yake, hivyo usimsikilize mtu na hatimaye akakukatisha tamaa. Kwa hivyo jaribu kuweka karibu na watu wale ambao wanafanya kitu ambacho unakifanya, wale ambao wanapunguza uzito kama wewe. Na kwa siku ya leo sina la ziada, tulikuwa tunaangalia mbinu ambazo unaweza ukatumia ili upunguze uzito, au tunasema mbinu za kujilazimisha. Asanteni sana, msisahau kusubscribe, kushare na kucomment, na tukutane katika video nyingine.